Mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Za asubuhi.
Jambo mama. Kwema?
Mbona umechoka sana?
Bah, nichoka sana mama yangu. Vipi? Aisha ameshaondoka?
Aisha kashaondoka shule. Si unajua leo mdogo wako anapenda sana masomo.
Sawa mama, mimi ngoja niwahi. Ya, nikahangaike huko.
Sawa mwanangu. Mungu akujalie.
Haya. Haya. Zamida mama.
Mzuri mwanangu, za kazini.
Ah, sio kwema sana mama huko.
Kuna nini mwanangu umetokea?
Mama, sielewi hata nianzie wapi kukwambia.
Hebu niambie.
Unafahamu ile eneo nilikwambia kuwa tuna mgogoro na serikali kuhusu ile eneo. Wamedai kwamba ile eneo ni kwa ajili ya barabara. Kwa ile kesi ilikuwa bado iko mahakamani. Lakini leo tulichokikuta mamangu,
Kwa lile na lile bado limeuzwa.
sio limeuzwa mama. Wamesambaratisha kila kitu, hakuna kilichobaki.
Oh.
Sielewi hata nifanye nini mamangu. Nimechanganyikiwa sana. Ah. Sawa mama, mimi nimo ndani.
Sawa mwanangu, tutazidi kuongea.
Sawa mama.
Bi mkubwa unazingua ujue. Mbona kamba na biashara yako, njoo nihudumie basi.
Haya sawa mwanangu. Mifuko imeisha.
Bi mkubwa unafeli wapi bi mkubwa? Mambo madogo yatawafelisha, shauri yenu.
Wewe sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo kaka, kae vizuri. Wewe mbona ule?
Takula wapi mama? Hicho chakula kitapita wapi? Hali hakuna fahamu. Sema ambayo nilikuwa nategemea biashara yangu imeharibiwa mamangu.
Naomba ule. Haya yote ni mapito tu. Na yote yatapita.
Nafahamu mama, lakini kwa sasa hivi nadhani nitafanya nini?
Kaka, tafadhali msikilize mama. Furaha yako ndio yetu pia. Hivi unadhani ukiwa na mawazo sisi tutakuwa na furaha?
Mdogo wangu, nafahamu, lakini nashindwa kuvumilia. Ila anyway, naomba tule.
Kula na wewe. Nakula. Mlazimisha toka zako wale. Naomba ukalai humo ndani.
Niko wapi mama, mbona sijaona?
Hapo kwenye nini hapo? Hapo kwenye kiti hapo chini.
Sawa mama, mimi naenda shule.
Haya mwanangu.
Lakini mama, hela ya kutumia.
Sina hata hela leo mwanangu. He.
Mama. Sasa 200 hiyo mama.
Sina hela mwanangu. Eh? Si unajua maisha yenyewe sasa hivi maisha magumu mwanangu. Eh?
Sasa mama, hii 200 nauli ya kula shuleni.
Hiyo 200 mwanangu. Yaani hiyo 200 nakupa upande gari. Sababu saa hizi unaona utachelewa shuleni. Wakati wa kurudi utarudi kwa miguu. Sina hela mwanangu, saa hizi maisha magumu. Eh? Si unaona hata mwenyewe hali ya kaka yako yuko nyumbani hana hata kazi.
Mbiga kaka,
Niambie.
unajua hali ya maisha inazidi kuwa ngumu kila kukicha. Yaani kila kukicha afadhali ya jana. Yaani inafika wakati nakuwa na mawazo sana, na ukizingatia hali ya familia yangu. Mimi ndo kama baba, ndo kama kaka kwenye familia. Na biashara ya mama yangu ndo kama mnavyojua biashara ile ni 200 300, hakuna anachopata pale. Yaani inafika wakati nawaza, nashindwa kuelewa nini nitafanya. Napata wakati mgumu sana.
Unajua nini? Maisha sio kwako tu kama ndo magumu. Hata kwangu pia. Maisha yamekuwa magumu sana. Magumu tena sana. Yaani tangu tumebomolewa vile vibanda, wewe acha tu.
Sasa Mbiga, unadhani kwa hali hii rafiki yangu tutafanya nini? Unajua ukizingatia kwanza hatuna elimu. Sawa? Maisha yetu ndo haya kuungaunga, kula kulala 100 200. Wakati mwingine unaweza ukashinda, yani hata zile mishemishe za mtaani hakuna.
Wewe acha.
Yaani nafika wakati mwingine nahisi hapa tunakoelekea tunaenda kuumbuka mjini hapa. Tutaumbuka kaka.
Ila ndo maisha jinsi yalivyo. Ikifeli plan A, weka plan B.
Plan B. Plan B.
Yeah.
Ikiwa huna elimu, huna chochote, huna msingi hapa mjini, utafanya nini hapa mjini? Hiyo plan B utaitoa wapi? Unaipata wapi?
Subira yavuta heri. Tu wavumilivu tu.
Haya, okay. Ngoja tumsubiri hiyo heri aje.
Muda wetu unafika rafiki yangu.
Mimi ngoja niwe kwa bi mkubwa.
Wewe Aisha vipi? Mbona mapema unarudi shule? Hebu naomba niambie. Kuna nini? Kuna nini shuleni?
Mama, nimefukuzwa shule mama. Nimefukuzwa shule kisa ada.
Hey. Hii ni hatari sana.
Mwalimu anadai nisirudi shuleni mpaka niwe na ada.
Mimi
La sivyo nisionekane tena shuleni.
mwanangu, mimi nitaenda kuongea na mwalimu. Umenielewa? Wewe niachie mimi, nitaenda kuongea na mwalimu.
Mwalimu hawezi kukusikiliza mama, anataka urudi uende na ada.
Nimekuambia mimi nitaenda kuongea na mwalimu. Wewe ingia ndani, nenda kale. Wewe
Lakini mama, unajua kabisa kwamba mimi napenda shule.
yaani ninalijua hilo mwanangu. Nakwambia ingia ndani nenda kale. Jamani. Kila matatizo mimi, kila matatizo mimi. Hivi haya matatizo yameumbwa kwangu mimi tu au kwa watu wote?
Mama, kuna matumaini yote huko utokako?
Wewe mwanangu. Yaani wanangu, hakuna matumaini yoyote. Yaani mwalimu kakata kata kata.
Mama, mama, hili haliwezekani. Mama, nahitaji kurudi shule.
Ndio mwanangu, najua unapenda sana shule. Sasa nifanyaje mwanangu?
Mama, lakini mimi nataka kurudi shuleni mama. Nitakuwa naishije mama bila kwenda shule?
Mdogo wangu Aisha, hebu acha kulia. Sawa? Kwa kuwa kakako niko hai, niamini, nitahakikisha unarudi shule. Sawa mdogo wangu, hebu futa machozi. Mama, natoka mara moja, nitarudi baadaye.
Sawa mwanangu. Utapambana. Utafanya kila juhudi, utarudi tu shule. Subiri kwanza kakako tumsikilize alipo.
Mbiga! Mbiga! Mbiga!
Mzee Gama vipi? Kulikoni?
Mbiga. Nimechanganyikiwa sana rafiki yangu. Kuna tatizo kidogo nyumbani limetokea.
Tatizo. Nini shida?
Mbiga, kuna tatizo limetokea nyumbani rafiki yangu.
Tatizo?
Limenifanya nichanganyikiwe sana na sijui nini nakwenda kufanya.
Nini shida?
Mbiga, hata kama nikikueleza huwezi kunisaidia chochote. Ni kama napoteza muda wangu tu.
Sasa kama wewe unajua mimi siwezi kusaidia kitu, sasa kwa nini umetoka kokote kuja hapa nyumbani?
Okay, ni kuhusu Aisha Mbiga. Aisha mdogo wangu amefukuzwa shule kwa sababu ya ada.
Haya, mimi namsaidiaje? Hali hakuna, unajua kwa sasa hivi sina kazi yoyote hapa mjini. Mama yangu kazi yake ndo kama hiyo, kuchoma miogo, akipata 200 300. Namsaidiaje Aisha ili arudi shule? Yaani nimechanganyikiwa sana. Kibaya zaidi nimeacha nyumbani analia tu.
Kwa tunafanyaje sasa hapo?
Mbiga, ndio yale nilikuwa nakwambia. Huwezi kunisaidia chochote. Ah, mimi nafanya nini? Wakati nimekuja kwako wewe unaanza kuniambia tunafanyaje? Bora mimi niondoke tu.
Unaenda wapi sasa?
Sasa hapa nafanya nini?
Hebu kaa chini. Sasa unataka uende wapi? Eh?
Haya, hapa nafanya nini? Hali hakuna unasema wewe hujui nini tufanye.
Tu. Ila mna shida. Unaweza ukajiunga tukafanya kazi ambayo mimi nafanya.
Kazi?
Yep.
Kazi gani?
Unakumbuka tangu tumebomolewa vile vibanda kule Nairobi, baada ya kurudi huku nyumbani, nikawa najishughulisha hizi kazi za kuzoa taka mtaani.
Yeah.
Napata vimia 200 vya kula hapa hapa nyumbani.
Kuzoa taka.
Yep.
Okay. Kwa sababu tu nataka kumsaidia Aisha arudi shule, nipo tayari kufanya kazi yoyote ile, ili mradi mdogo wangu arudi shule haraka sana iwezekanavyo.
Basi haina taabu.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Poa, kesho mapema basi.
Haya, poa poa.
Poa poa.
Poa.
Poa poa. Punguza mawazo mzee.
Acha.
Tembele zako hizo umenunulia?
Yaani unauzikange hizi. Yaani tule ugali.
Na unavyopenda sasa.
Ehe. Ule wako pike pike ovyo ovyo. Mtu kaanga. Tena akaange vizuri. Hey.
Mama.
Tule na ugali.
Hivi ndio kwanza mnachambua mboga? Yaani nina njaa mamangu. Acha tu yani.
Sasa hivi mwanangu utakula ugali. Tena wala usijali. Sasa hivi utakula. Wewe fanya haraka litembele ukakaange bwana kakako ale ugali.
Achambue na yeye.
Achambua na yeye kakako.
Sasa ndio mwanao ulivyomfunza. Mwanao hana adabu huyu.
Yaani nimemlea hivi huyu? Nimemfunza wapi hivyo? Ujinga wake tu mwenyewe.
Ndio ulivyomlea mama.
Hapana, sijamlea hivyo mimi.
Alafu mama, kuna kitu nataka nikwambie. Leo katika si nimekwambia ile asubuhi wakati Aisha analalamika nini nimefukuzwa shule, nikamwambia natoka mara moja narudi.
Sawa sawa.
Nimekwenda huko nimekutana na Mbiga bwana. Sijaamini. Kanipatia mchongo wa kazi. Kuanzia kesho niko njiani.
Mungu akubariki mwanangu.
Nachotaka mdogo wangu arudi shule. Aisha hujafurahi tu.
Nimefurahi nilipo nasikiliza.
Yeah. Lakini pia mama nilikuwa na wazo sana na hali unavyojua na Aisha yupo nyumbani hana kazi. Tutafute kitu ambacho Aisha atakuwa anafanya ili tuchangie 200 300 kitoka kwa Aisha, kitoka huku, kitoka huku, tunachanganya.
Itusaidie.
Yeah. Kwa muda mfupi tutakuwa tumekamilisha swala lake la ada.
Sawa, umefanya vizuri sana.
Yeah. Aisha, hujapenda?
Biashara gani?
Mdogo wangu, mchagua jembe sio mkulima. Kesho jioni nitakwambia nini unatakiwa ufanye. Sawa? Mama, chamboni haraka haraka bwana.
Aya mwanangu usijali. Usijali mwanangu.
Sawa, mimi naingia ndani hapa.
Aya poa.
Haya mama.
Upambane. Kwa biashara hiyo kakako atakupa.
Mimi nasubiria.
Hey. Sio maana ukienda ukianza shuleni, nataka daftari.
Nafurahi nikirudi shule.
Sijui nini.
Pesa ambayo imepatikana hii hapa. Shilingi 9,000. Sawa. Kwa kama tulivyopanga, nitachukua shilingi 2,000. Hii 2,000 unachukua wewe kwa sababu ya mahitaji hapa na pale.
Yeah.
Na hii ni akiba, ni ile bajeti ambayo tulipanga kwa ajili ya dada.
Asante sana rafiki yangu.
Haina taabu.
Yaani Mbige, wewe ni zaidi ya ndugu. Yaani ili nisichanganye mambo, hii kuna tia huku na hii tia huku. Unajua tena?
Hatari. Basi vitu kaogeoge kidogo tu tubadilishe nguo.
Haya, poa, poa ndugu yangu.
Poa poa.
Kwa mimi ngoja nipo hapa.
Kesho mapema.
Kwa nadhani kesho mapema.
Kesho nawahi mapema.
Haya poa.
Poa poa.
Poa ndugu yangu.
Poa poa kesho.
Haya, haya.
Pumzika bwana.
Haya poa.
Poa poa.
Aisha. Vipi mdogo wangu?
Shikamoo kaka.
Marhaba. Mama kwa mama. Mama.
Mama alitoka.
Katoka.
Alitoka muda mrefu.
Ameenda wapi?
Nadhani sasa atakuwa anarudi.
Ameenda wapi tena?
Kwenye mishemishe zake anakoendaga huko.
Mama naye bwana. Hebu tuachane na hayo. Nimekuja na bonge la wazo. Nimekaa kijiweni huko. Nikaa nafikiria mdogo wangu atafanya nini? Kichwa kama kimechanganyikiwa hivi, nikaa na mawazo mengi. Bahati nzuri nikamwona mama mmoja anapita bwana. Nikasema hili ndo wazo. Anauza mboga. Nikasema mdogo wangu na mama nikiwapelekea hili wazo lazima walikubali. Kwa hiyo mdogo wangu Aisha, natakiwa uuze mboga.
Kwa kaka umekuja vizuri. Mungu wangu. Nikajua hata sijui unasema nini. Kwa hiyo kaka
Nimekuja kwa hiyo hutaki kuuza mboga. Shule hutaki kurudi? Shule nataka utaki?
nataka.
Kama nataka utauza mboga. Mama akija, swala ni kumwambia mama, mimi nimekubali kuuza mboga. Wewe unataka kurudi shule? Wenzako wanapiga hela huko. Mbona kina mama wanauza mboga na wanapata pesa?
Sawa basi. Limradi narudi shuleni nitauza.
Sasa swala ndio hilo mdogo wangu.
Za asubuhi mama.
Mzuri mwanangu, hali maraba tu za nyumbani.
Salamu, shikamoo. Salamu. Vipi Gama?
Gama yupo ndani bado amelala.
Nilikuwa shida naye asubuhi tuondoke twende kazini.
Haya basi ngoja nikuitie.
Sawa.
Haya nakuja.
Sawa mamangu.
Haya.
Gama.
Mbiga vipi?
Vipi mzee?
Poa, niambie.
Fresh. Vipi mbona mpaka sasa hivi?
Jana nimechoka sana rafiki yangu.
Basi faster, unakwama sasa.
Hebu ngoja ningie ndani mara moja na.
Poa poa. Bye.
Mama.
Asma baadaye.
Haya.
Baadaye.
Haya mwanangu, safari njema.
Mama, ujambo?
Sijambo baba, shikamoo.
Acha mama, umekaa tu kodi yangu ulipe kwa nini lakini mama? Kila siku unasema nalipa kesho, kesho kutwa. Mbona ulipi?
Baba sijapata, nikipata babangu.
Nakuvumilia mara ngapi bwana? Natoka changu Mkamba huko mbali sana kuja kutafuta hela yangu ya mafuta hata wewe una kila siku nitalipa, nitalipa. Kodi ulipi. Nataka utalipa lini wewe mama?
Naomba univumilie babangu.
Nakuvumilia mara ngapi? Matatizo hata kuvumilia mpaka lini mama? Ya? Unakaa nyumba ya mtu bure, maana yake nini? Chacha nakwambia kabisa kwamba nikija tena hapa nikukuta wewe kodi yangu uchatengeneza uchanipa. Chao mama.
Sawa baba.
Sio kuvumiliana tu kila siku kuvumiliana kuvumiliana, hii haitoshi. Nataka kodi yangu. Vinginevyo nikifika hapa nikukute michafunga vyombo mmeweka mlangoni. Nikifika unahama au pecha. Chawa. Chirudi tena mama. Mimi unanihangaisha sana wewe. Mwambie mumeo sijui nani. Mimi naondoka.
Bigi, hebu simama mara moja nichukue niombe maji hapa.
Ah, poa poa.
Haya. Sasa dada. Samani, nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Ha! Hivyo mimi nina kichaa kiasi gani? Mwenda wazimu huyo, mwenda wazimu aina gani? Mimi nichukue kikombe changu kugeie maji, wewe mbeba taka. Hapo ulipo takataka. Sura yako takataka tosha. Ami kachukue kikombe changu kugeie wewe na mwazimu. Na umwakichaa sugu. Ha, tena ukome nyumbani unaonekana kituo cha polisi. Mwangalie alivyokuwa mfupi kama mtu wa Kongo. Mwanya kukaa uchochoro wa gesti. Naomba maji ya kunywa. Unajua bei yake? Dumu 500. Nyo, unabebea taka kugeia maji ya kunywa. Tena ukome. Tena ukome kweli kweli, kiangalie kilivyokuwa. Yani kinanuka, yani usiniharibie siku wewe. Kiangalie kilivyokuwa kama kijiji cha Kongo, tena ukome. Mwangalie takataka bombe mkubwa wewe. Sura mbovu, sura kasha la kimapokeo, uje hapa maji ya kunywa. Unajua bei ya maji wewe dumu 500. Nyo.
Mboga, mboga, mchicha, majani, mchicha.
Salama, karibu.
Dada samahani, nauza mboga.
Ah, bila samani. Ha. Shilingi ngapi?
Nauza mboga. Fungu 500 ni nzuri.
Yapo mangapi haya?
Haya, yapo 4.
Ah, manne. Ah, basi haina shida. Ingia ndani. Ingia ndani, naweza kuchukua yote haya. Maana mboga za majani hizi.